Kabla yote, nadhani tumpokee yule wa CHADEMA kwanza. Na mje alete vifaa vyake hapa. Yule wa CHADEMA yuko wapi? Yule wa CHADEMA yuko wapi? Vifaa viko wapi? Tuwe na utulivu, tuwe na utulivu, tuwe mapinduzi. Kutoka CHADEMA tunampokea leo. Kadi zake hizi hapa amezikabidhi, na bendera hii hapa ameikabidhi, ameisalimisha kwa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba CHADEMA muendelee kusalimisha mavazi yenu na vitendea kazi vyenu kwa Chama cha Mapinduzi. Visalimisheni kabla mwaka huu haujaisha. Hiki ni kiama. Lakini zaidi ya yote, mzee wangu, ile kadi iko wapi ya Chama cha Mapinduzi? Tupatie mzee. Waandishi wa habari mchukue picha tukimkabidhi kadi mzee huyu. Hizi watatupa. Kabidhi mzee wetu kadi ya Chama cha Mapinduzi. Tunamkabidhi kadi ya chama. Chama, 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 sisi, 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 sisi. Asante sana. Sasa mzee wangu, kaa hapo. Kwa mujibu wa katiba ya CCM, kwa mujibu wa katiba ya CCM iliyofanywa marejeo mwaka 2022 ibara ya 12, kabla ya ibara ya 12, ibara ya 8, ibara ya 8 ya katiba ya CCM inasema masharti ya wanachama: mtu atakayekubaliwa kuingia katika CCM au kuendelea kuwa mwanachama ni yule anayetimiza masharti yafuatayo. Ili ukubaliwe kuingia katika CCM lazima utimize masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, kuwa mtu anayeheshimu watu. Sharti la pili, kuwa mtu anayefanya juhudi ya kuelewa, kuieleza, kuitetea na kuitekeleza itikadi na siasa ya CCM. Na itikadi ya CCM ni ujamaa na kujitegemea. Lakini tatu, kuwa mtu mwenye kuamini kuwa kazi ni kipimo cha utu na kutekeleza imani hiyo kwa vitendo. Mpo tayari? Mpo tayari? Ibara ya 12, ibara ya 12 inasema mtu akikubali kuwa mwanachama itabidi atekeleze haya yafuatayo: atatoa ahadi zilizoorodheshwa katika nyongeza A ya katiba hii. Atazitoa katika mfumo wa kiapo mbele ya kiongozi aliyemkabidhi kadi ya wanachama. CCM oyee! Ahadi ziko huku mwishoni. Naomba wanachama kadi zenu namna hii, na nyinyi wananchi, wafuasi, wapenzi, wakeketo wa Chama cha Mapinduzi, nyosheni mikono namna hii, tuungane wanachama hao wapya ili tuwape kwa pamoja. Nitakuwa nasoma hafu na nyinyi kwa pamoja na viongozi huku mbele mtakuwa mnarudia kile hatukuwa nakisoma, si sawa? Hapo vipi? Mtakuwa mnarudia. Nyongeza A, ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nikisoma mtakuwa mnarudia. Naanza. Ahadi ya kwanza, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Ahadi namba 4, rushwa ni adui wa haki.
Kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Ahadi namba 7, nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Ahadi namba 8, nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko. Ahadi namba 9, nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia Suluhu Hassan oye! Nyosheni mikono namna hii kwa Samia Suluhu Hassan. Pungeni mikono namna hii. Pungeni mikono kwa mbunge wetu Ndayisaba George Ruhoro. Pungeni mikono kwa mheshimiwa diwani, Mheshimiwa Safari. CCM oye! Ndugu wanachama na wananchi binafsi, nawashukuru sana, na huu ndio mwisho wa zoezi hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nitarudi tena Mabawe kwa mara nyingine.